Bongo Trendy TV.
Juma Lokole, kuna namna fulani hivi Watanzania wengi nauliza wanakukubali na kuna mafansi wanatamani kuonana na wewe. Hao watu ambao wanataka kuonana na wewe Juma, waga utaandaa labda event yote kuonana na mafansi zako kupiga story mbili tatu?
Wazo hilo kwa sasa hivi hapana, kwa sababu sisi ambao tunafanya masuala ya umbea huwa tunakutana mashabiki zetu huko kwa mitandaoni tu. Alafu kingine sasa hivi ni wakati wa kutafuta pesa tu, ndugu yangu.
Ndio.
Mambo ya kukutana na watu tena mtu akutie bisibisi ya roho aka. Kila mtu acheze mechi zake. Tukutane Instagram, umependa kitu comment na hivyo DM tutachat, tutabadilishana namba za simu basi. Mambo ya kukutana kutiana vya kutiliana, sitaki we. Sina hata concert ya kuandaa. Mimi mwenyewe concert tosha hapa.
Ishatokea shabiki mmoja ukakutana naye barabarani akataka kukudhuru kwa sababu tu labda unafanya kitu fulani?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, haijawahi kutokea. Wananipenda, tunapendana hivyo.
Sawa. Sawa. Nikikwambia unavyomwangalia Big sasa hivi Diamond Platnumz na muziki unavyoenda, kuna namna yote Big anaweza kaja akatoa kitu kishindo kama Waya mwaka jana 2020?
Diamond ana nyimbo nyingi. Kumbukeni kwamba Diamond bado hajatoa albamu yake. Amepumzika kwanza, ameacha hizi vuguma vuguma zipumzike. Diamond akitoa kitu ametoa kitu. Unaona juzi katoa na niliwe Rema.
Yeah, Rema.
Ametoa na Rema, ipo number 1 mpaka leo. Yaani hiyo tu inasumbua.
Kweli.
Watu wametoa na maalbum, mizigo ya album yamebuma, amekuja na makiki, lakini matokeo jana ametoka yafunga mwaka bado anaongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo atakuja atatoa vitu. Yule wewe unamjua? Yule hatari kabisa wewe.
Okay. Sawa. Sema kama mji umelala eh?
Mji umelala sana. Unahitaji uchangamke, wamelala wananchi.
Unafikiri nani amelalisha huu mji sasa hivi?
Diamond kwa sababu tushazoea mikiki mikiki yake na heka heka zake. Kwa hiyo kidogo mji umelala, hakuna heka heka.
Okay. Sawa.
Bigi amka.
Sawa.
Tuchangamshe.
Kulikuwa kuna story kwamba pengine Wema na Diamond huenda wakarudiana muda wowote kuanzia hivi sasa, na hii ilikuwa ni kama ni plan hivi ambayo ya kuchangamsha jiji. Unafikiri Wema na Diamond wakirudiana jiji litarudi kwenye ubora wake?
Lina Wema atabaki kuwa Wema. Diamond atabaki kuwa Diamond. Wema na Diamond wakirudiana bwana, mji utasimama. Na ndo watu ambao wamewezana, wanapendezana kuwa hivyo na tushazoea kuwa hivyo. Yaani hilo halipingiki. Wema na Diamond akisema rudiane, wewe kila mtu anashikia nepi yake ipo wapi? Anaitafuta nepi yake ndugu yangu. We!
Unavyoona wale bado wanapendana, kila mtu ana mapenzi na mwenzake.
Ya, nao sasa hivi ni kaka na dada.
Wanatembeleana.
Wanasalimiana, wanachati. Kawaida tu.
Okay. Sawa. Ulisema kwamba wewe hauna shida yote na Hamisa Mobetto. And that's why umekuwa ni mtu wa kwanza kabisa Hamisa kwenda Dubai, ukaanza kupost ile Hamisa yuko Dubai pamoja na Rick Ross yuko Dubai. Zile kodi ulizipata wapi na pengine kwa nini uliamua kuposti vile?
Mimi kila siku nipo Dubai. Kila leo na hivi tarehe 26 naondoka tena. Kwa hiyo Dubai kama ndio nyumbani kwangu. Umenielewa? Uwepo wa kwake mimi nafahamu. Mimi nafahamu watu wengi hawajui dada yangu. Ile ilikuwa yani sio kwamba nilikuwa najua kabla hata hajaondoka. Na tulishaanza kuona kwenye zile account kwamba atapost na ni hivyo. Kwa hiyo sio kitu kigeni sana mimi kuposti kwamba Hamisa ataenda Dubai.
Okay.
Nilikuwa najua.
Sawa, pengine clear the air, hao watu ambao wanafikiri wewe unamwataki Hamisa labda.
Hamisa dada yangu, rafiki yangu, rafiki wa dada yangu pia. Sina tofauti na Hamisa.
Sawa.
Yes, nampenda.
Okay.
Anafanya vizuri sana tu.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi kuna chapisho moja niliona kwamba Hamisa huenda akampindua Wema Sepetu mwenye Tanzania Sweetheart mwenyewe, gazeti kwa limechapisha hivyo. Nafikiri ni kweli.
Ngumu, ngumu kwa sababu Wema atumii nguvu. Wema atabaki kuwa Wema. Wema akisema ndo narudi pale pale, Wema hajaamua. Wema akiamua kufanya drama, hakuna anayemshika mtu. Yaani Wema atafanya drama, unaona Wema kashafanya kila kitu mpaka amemletea matatizo, kafungwa Masegelea, kafungwa wapi. Kwa hiyo ameamua kupumzika. Wema akiamua kufanya drama analifanya kweli na jiji litaamka haswa, hakuna kumfikia Wema. Tuache unafiki.
Kwa Hamisa atakuja kumwangusha Wema.
Hakuna bwana, tusidanganyane bwana na stori za mitandaoni. Hakuna, hakuna we. We, unamjua Wema wewe? Hey, lile jini wewe.
Okay.
We, jishikilie mwandishi. Hey.
Hivi Zari na Chibu wakirudiana tunatingisha Afrika au dunia kwa ujumla?
Sasa ile kapu ya dunia ile ni dunia nzima. Dunia nzima inasimama kwa sababu Diamond alikuwa na Wema, baadaye akaja kuwa na Zari, lakini Zari aliwateka wa Tanzania na wa nje ya nchi wote wapo kwa. Ndio maana unaona mpaka leo yani mtu maarufu ambaye anaongoza kwa followers ni Zari. Zari anaongoza kwa followers. Ndio anamkimbiza Diamond nyuma. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anapendwa na watu.
Pia katuzalia jamani, tusisahau hilo.
Okay. Sawa. Kwa uwezekano wa Zari na Diamond kurudiana upo kwa mbali hivi.
Ni ngumu. Ni ngumu kidogo hapo kwenye kurudiana, ni ngumu kidogo, sio sana.
Nani analeta ugumu?
Eh?
Nani analeta ugumu? Chibu mwenyewe au Zari?
Amna. Sasa hivi wamebaki tu kama wazazi wanalea watoto basi hivyo, lakini viporo kawaida, kupashwa lazima.
Viporo vipashi.
Mama unaona kachangamka, mzee akienda kule mama anachangamka kidogo. Kwa kawaida tu.
Okay, sawa. Pengine kulikuwa kuna album nyingi safari hii zimetoka, kuna ya Mbosso, kuna Alikiba, kuna ya Harmonize. Nikikwambia unitajie album kali ukitoa ya Mbosso ya WCB, unaweza unitajia album ipi kali?
Ukiniambia nitoe Mbosso hujatoa album.
Yeah. Alitoa album Mbosso, Definition of Love.
Yeah. Kwa hiyo nisihitaji ya Mbosso.
Ya Mbosso toa kwa sababu ni mwanafamilia always utamtaja.
Kizuri, sio kwamba always angetoa nyimbo mbaya ningesema mbaya. Kwa nini siseme mbaya?
Okay.
Hapo mimi nitakwambia Alikiba. Alikiba nyimbo yake ana nyimbo nzuri. Alikiba albamu yake nzuri inasikilizika.
Kuliko album ya Harmonize.
We, kwanza katoa mwaka gani?
Katoa high school.
Kumbe jamani. Sasa mbona tufahamu wa Tanzania? Nye maisha haya, wasanii jamani jikazeni. Kumbe mmetoa mpaka album. Sijui, ngoja nitaanza kuifuatilia nikitoka hapa lakini.
Okay. Sawa. Kuna story kwamba pengine kuna wasanii mkajaribu kuwazungumzia, huwaga wanaenda kuwashtaki kwamba mnachafua brandi zao. Ni kweli imekukuta inasemekana kama Harmonize ndio waga mtu ambaye anawashtaki mara kwa mara.
Hiyo kawaida, na unapokuwa kioo cha jamii kukutana na vitu kama hivyo ni changamoto za kawaida. Sasa wewe unataka kila siku usifiwe, wewe umekuwa Malaika Jubrili? Kila siku usifiwe wewe tu. Kwa mapungufu yako unadanganya Watanzania, uongo, unatapeli. Tusikwambie kama wewe umefanya kitu fulani. Jamani tushikilie. Kwa hiyo sisi kwenye ukweli tutasifia, kwenye uovu tutaongea kama uovu, tutasema uongo na makasoro tutatoa. Wastaki majengo yamewekwa kwa ajili yetu vile vile.
Kweli.
Ndio.
Sawa, mjumbe wetu ya jambo kule nchini Uturuki.
Nani?
Paula.
Paula jambo.
Na penzi liko limetaradadi.
Paula. Wewe nimpigie anko wangu. Anko kama anko. Sijui atakuwa hewani nako kunako. Jamboni network. Ngoja nimpigie anko. Tulia hapo mdogo wangu. Sipate shida. Sikalala.
Hii ni maisha matatu yenyewe 30 eh?
Unanichukuliaje? Unanichukulia poa?
Sio kazi ndogo hiyo.
Tunda kumbe alinipigia.
Alikupigia?
Ngoja hapa. Kama ipo hewani atapokea. Sasa ikiandika calling ndio inaita au?
Calling, Ikiandika ring iko online.
Ndio inaita?
Ikiandika calling inaita, lakini hatujui kama iko online au iko online.
Najua wapi mambo ya kizungu. Atanipigia bwana, simuona inaita tu.
Paula, na imeandikwa Paula Uncle.
Atanipigia, hamna shida.
Kwa penzi limetaradadi bado na uncle.
Vibaya mno, shata shata.
Bi Faima hana nafasi.
Ana hawezi kupata kwa sababu karibia Paula anarudi mwezi wa pili, anachumbiwa. Anachumbiwa.
Okay, sawa. Kuna story mpenzi mpya Harmonize anawatikisa na ex zake. Ni kweli Kajala anatikisika? Kama watu wanavyozani.
Kijeba. Hivyo Paula, we Kajala unamjua wewe? Kajala unamjua wewe?
Pamoja.
Allahu Akbar, wewe mtoto wa mwanamke azaliwa na mwanamke wewe yule. Hajajichoma masindano ya tumbo kupunguza tumbo yule. Kila siku anakesha gym, toto la Kibantu, toto la Kitanzania lile limesimama.
Umbo sana.
Watu wapo wanafanya tu madrama yao, wana wapenzi wao, lakini akili zipo kwa Kajala. Yaani Kajala pale akisema simu moja tu, au utaona yule mzungu anaondoka na toroli, yule si mzungu si Mfilipino, toroli mpaka kwao. Anajifaragua, anajiliwaza kaka yenu, anajiliwaza kwa Kajala apindui, ajiwezi. Misamaha kila siku anablokiwa, kila siku anabadilisha namba mpya. Wewe unamjua Kajala Masanja, unamsikia wewe?
Kwa anasumbuliwa Kajala kila siku, penzi lirudi nyuma.
Sasa kumbe jishikilie wewe, Kajala kakaza, hawezi.
Kajala amekaza.
Matapishi ya nini chafu ule tena ushakuwa. Mali ya umma, mali ya umma, kila mtoto wa kike anajua nili hataki, hawezi.
Hatuwezi kurudia sinema mara mbili. Okay.
Nice yangu. Sio.
Sabi Paula. Okay, sawa. Kwenye stage moja Kajala aliweza kuperform. Alisema basi nitakuwa naye. Simtaka niwe naye. Ile ilikuwa ile moment.
Aliwalizisha tu, hawezi kuwa naye tena. Sasa hivi Kajala ana mtu wake, ana mwarabu wake mzuri, ana mahela yake ya kutosha.
Kwa kibundi kimejaa kwa Kajala.
We bwana we. Kajala ana mpunga.
Ana rari, ana sarari. Ucheza na Kajala nini?
Okay. Sawa. Swali linakuja, Big ataoa lini bwana? And of course Big amekuwa single, ambapo kitu tunaaminisha kwamba yuko single. And
Asioe, anafanya kazi kwanza. Kwa ataoa, bado mdogo, ana miaka 32. Kwa hiyo bado kuoa. Mwache afanye kazi, atupe raha wa Tanzania, mashabiki zake, tuvimbe vifua mbele. Ataoa tu kwa sababu ni kijana wa Kiislamu, ni haki yake halali kuoa, ataoa inapofika muda.
Okay, sawa. Kumekuwa kuna story nyingi kuhusu Big. Why Big atoe album? Alisema atoe album ni toka mwaka jana alikuwa atoe album. Labda wanasema pengine kuna upepo, labda anaosikilizia upoe, labda wanasema kwa sababu King amekuja back to back.
Sio sababu. Unajua yule mjanja anajua technique za biashara, anajua kitu gani anafanya. Wanapokuja tu mradi tutoe albamu, mashabiki wapate kuongea, wambea wapate kuzungumza, yani haileti uingizi unatoa. Na ndio maana tunaona maalbamu mengine sijui hai nini sijui haitebo vimebuma, kwa sababu unakurupuka, uangalii sokoni watu wanataka nini. Mtu kaja kutoa album nzuri na wewe unakuja kupachikala kwako sijui high school sijui high nini sijui high nini sijui Noah, unaweka pale pale, na ndio maana vitu vinabuma. Technique. Unatoa pesa, jua unafanya drama, lakini kwamba nafanya drama naipalilia hii albamu yangu, pesa iingie. Umeelewa vizuri? Pesa iingie, lakini sio unafanya bila kufikiria. Yule ana akili babu, mwakani tutakutana naye, sio sasa hivi.
Anachapa kitu kizito. Okay, sawa. Hivi ikitokea wasanii ambao wametoka WCB wanataka kurudi, katika wale wawili ambao wametoka, unafikiri nani mwenye nafasi kubwa ya kurudi?
Nani na nani?
Richi pamoja na Rajab.
Bora hata Rich, sababu anaimba vizuri, anatunga vizuri, afu anajua kudance. Sio watu wana dance tu hawaeleweki, wapo hivi. Pa, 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 pa. Ni nini mtu anakuja kudondoka nyie vifaru? Dance uonekane, tumbo kubwa msanii, tumbo hizo zimechachamaa we.
Okay, sawa. Hivi baada ya Diamond kusema kwamba respect, msitumie mihadarati and stuff like that. Kwamba heshima ndio kila kitu na kwa Mungu kulipa fadhila, ndio akazua mambo mengine. Vile vitu ambavyo vimesemwa Juma Lokole, kwa upande wako, ili kwa sababu ni journalist Juma, na kuwa honest, vina ukweli asilimia ngapi ukisimama nafasi ya journalist?
Aliyesema nani sasa?
Ya alosema Diamond vina ukweli na alosema Harmonize vina ukweli.
Nikwambie kitu. Ukweli uko wazi. Mtumiaji anajulikana. Na alishafikishwaga mpaka polisi. Mbele ya umma wa watu alishafikishwa kwa sababu ya kutumia hiyo vitu alivyovisema. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza pale hakutajwa jina, ye Diamond kaandika tu kamsi msanii wake. Heshima, unatakiwa uheshimu kila mtu, unatakiwa uwe na upendo na kila mtu, usitumie
Mihadharati.
mihadarati, usitumie. Lakini haya, muhusika kajihami. Ina maana yule alikuwa anataka kiki, alikuwa anataka Diamond amjibu. Anachokitafuta sasa hivi ajibiwe na Diamond japo kidogo, aende mjini. Mwamba kachil, ampi nafasi. Haya, kamaliza yote, anakuja na lipi lipe. Kajiliza we apoti we, kataja mpaka mizimu ya kwao. Kajiliza, kakujiliza. Haya, kamaliza. Lipi unakuja nalo lingine? Marudio. Drama anazozifanya yote anaangalia Google. Diamond alifanya nini mwaka 2014 na yeye ndo anafanya sasa hivi. Yote marudio Diamond alishafanya. Hakuna kipya.
Okay.
Amekalia kutukana tu, kila picha yake anatukana na kidole cha kati, kila picha yake message anatukana, anatukana kama mwenda wazimu. Huyo bana mwenyewe sikamjua kutokana na Diamond, Diamond ndo kamconnect naye. Ndio sasa hivi kujifanya rafiki yake. Bila Diamond angemjua hata huyo bana boy mwenyewe, angemjua nani? Yes, ingekuwa kama nili tumeja kunta tu alichangamka. Bila Diamond huyo bana boy asingemjua vile vile. Amshukuru pia. Umeelewa vizuri? Alimpa picha amposti na nini? Haya, msanii gani wa Tanzania? Wewe mtu gani unachukua mpaka na wasanii wa ndani? Msanii gani wa Tanzania kaposti hiyo albamu yake? Nitajie msanii wa Tanzania ambaye aliposti albamu. Angalia albamu ya Alikiba ilivyopostiwa na wasanii. Angalia ilivyochangamka mitandaoni. Sasa angalia inavyofanya vizuri. Angalia yeye ndio ujue roho mbaya, husda, roho ya kichawi, shirki zina mwisho bobu.
Okay, sawa.
Utaadhirika.
Tumesema swali mbele ya mwisho. Behind the story, Dula na Dai kuna nini?
Nani nani?
Dulla Makabila kama yuko karibu tena na watu wa Wasafi. Kuna nini behind?
Hamna kitu chochote.
Ni family vile vile.
Yaani ushikaji tu upo, lakini sio kivisa umepungua. Unajua Nasibu sometimes anahitaji kukaa mwenyewe na familia yake kujenga vitu vingine, sio kila saa awe close na watu vile.
Kwa lakini wapo wanaongea tu vizuri.
Okay, sawa. Tukio la mwisho ambalo nakuuliza hapa, tumeona Nigeria kule, tunafahamisha kwamba Nandy na Bi Zuchu walikuwa pamoja kweli kweli, baada ya Zuchu kufanyiwa rehearsal then akashushwa baada ya msanii wa Nigeria kutakiwa kupanda, then kama waliungana fulani hivi, tumekuwa surprise kuona Nandy akizungumzia kitu kama hicho kwa Zuchu. Unafikiri Zuchu karibu yake na Nandy kule kusaidiana kwenye international, kuna haja wasanii wengine kuwa hivi hivi kuiga upendo toka kwa wasanii wawili?
Ya, ni kweli wanatakiwa, na ndio maana tunasema wasanii wengi baadhi yao wapunguze unafiki, roho mbaya, wapendane kweli kama wao walivyoamua kuonyesha mfano kwa wengine, na wengine wafuate mfano wa Nandy na Zuchu, kwamba kama tuna matofauti yetu basi nchini kwetu, lakini tunapokuwa ugenini tushikamane, tuwe kitu kimoja. Hawawezi kutuletea dharau kwa sababu sisi wenyewe wakubwa kama wao. Wakijiona wakubwa na sisi wakubwa vile vile. Vile ndio inavyotakiwa.
Okay.
Mimi nampongeza Nandy pia nampongeza Zuchu kwa kile ambacho wamekifanya kule Nigeria.
Unatamani siku moja waje na collaboration yao.
Shida wanaogopana ndio hicho, kuna mmoja anamuogopa mwenzie, hataki kusema ukweli. Lakini watoe wimbo tu wa pamoja, mbona vitu vya kawaida?
Nafikiri nani anaogopa mwenzake? Nani anaogopa mwenzake? Okay. Sawa. Bana Juma,
Watoe wimbo, wasiogopane. Tunataka burudani. Jamani ndugu zangu, kazi njema.
kazi iendelee.
Exclusive Bongo Trendy TV.